Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, abad. Ndugu watazamaji, tukiendelea na darsa yetu hii ya oral ambao twaelekezana na kufundishana kwa wale wanafunzi haswa haswa ambao wanakalia mtihani wa kidato cha nne. Nilikuwa siko hewani kwa muda kidogo kwa sababu ya hali ya kwenda mbio hapa na pale, lakini alhamdulillah Allah leo ametuwezesha. Alhamdulillah leo Allah ametuwezesha tukawa ni wenye kurekodi video tena kama hii nyingine, na biidhnillah tutajitahidi ili tumalize pepa kama hii haraka haraka, ndio tuingilie na pepa nyingine. Tulisema kuwa tutachukua maswali kumi kumi, lakini leo insha Allah tutaongeza maswali, tutaangalia kama tutachukua maswali 30 ama zaidi hapo, tutaona vile wakati kama utaturuhusu. Tulikomea katika swali la 80 na leo tuko katika swali la 81. Lakini kabla tujaendelea katika swali la 81, nawakumbusha tena tusiache kusubscribe katika channel yetu kama hii, kushare, kucomment, ndio tupate nguvu ya kupost video kila siku na kila wakati. Lakini kama hatu comment, hatutaweza kushare, hatu like, hatu subscribe, tunaangalia peke yake tunaacha, basi yule mwenye kufanya kazi kama hii pia yeye anakosa morali na vile vile anakosa nguvu. Swali la 81 ni udhkur thalathan min al-al'ab wat-tasliya. Udhkur thalathan min al-al'ab wat-tasliya, taja sampuli tatu ya michezo. Taja sampuli tatu ya michezo na vile vile vipumbazo ama kenye kukupumbaza. Taja sampuli tatu ya michezo na vile vile kitu ambacho kinakufanya unapumbazika, yani unapata raha. Mimi nimekuandikia tu aina tatu ya michezo, lakini waweza mwenyewe kama unajua mwingine ukaongezea mwenyewe. Mimi nimekuandikia aina nne. Kasema kuratu salla, mpira ule wa kikapu, kuratu alqadam football, kuratu atawila, mpira ule wa netball, na vile vile kuratu raji, ile rugby. Unajua ile rugby, pale watu wanapokonyana mipira ile nini inaitwa rugby, inaitwa kwa Kiarabu rajibi. Kwa hivyo indana kuratu salla, indana kuratu alqadam, indana kuratu tawila, indana rajibi ambao ni rugby. Kwa hivyo nikakuandikia ala hasabi ijabati at-talib. Naam, swali la 82. Ma muhimmatu al-alab? Ma muhimmatu al-alab? Umuhimu wa michezo ni ipi? Umuhimu wa michezo ama ni ipi faida ya michezo? Na kwanza kakuwekea tuqawi al-adalati, inafanya mwili ama mwili unakuwa na nguvu, ama inafanya viungo vinakuwa na nguvu. Tuqawi al-adalati, inafanya viungo vya mwili vinakuwa na nguvu. Nyingine tunashitu aljisma, unafanya mwili unakuwa active, sababu mwili unakuwa active kabisa, unapata raha. Tusahamu ala tahsini siha wal afya, vile vile inapambana katika tahsini siha, kufanya nzuri afya wala afya na afya yako. Kwa hivyo inafanya nzuri siha na al afya na afya. Kwa hivyo kwanza inajenga mwili vizuri, viungo vya mwili. Ya pili inafanya mwili na kuwa active. Ya tatu inapambana katika kutengeneza mwili upande wa siha na afya. Nikakuandikia ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Naam, swali la 83, sijakuwekea namba, lakini swali la 83, ay lu'batan tufaddil limadha? Ay lu'batan tufaddil, ni mchezo gani unafadhilisha ama ni mchezo gani kwako ni bora zaidi? Limadha, na kwa nini? Mimi nikakuandikia ufadhilu kurrata alqadam, nafadhilisha football. Ufadhilu, nafadhilisha kurrata alqadam football, liannahu mashhurun fil alam, kwa sababu ni mchezo ambao uko mashuhuri ulimwenguni ama unajulikana ulimwenguni football kuliko mchezo mwingine. Kitaja tu football, mpira wa miguu unajulikana dunia nzima.
Kakuandikia ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Kwa hivyo nisema ni mchezo gani unafadhilisha zaidi na kwa sababu gani? Liannahu mashhurun fil alam, kwa sababu ni mchezo ambao una mashuhuri, unajulikana ulimwenguni. Naam, swali la 83, kam qaratun fil alam udhkurha. Kam qaratun fil alam, kuna vitongoji vingapi? Kuna vitongoji vingapi katika ulimwengu? Kuna vitongoji vingapi katika ulimwengu, ama kuna majimbo mangapi katika ulimwengu? Udhkurha, yataje. Mimi nikakuandikia saba qarat, kuna saba. Wahia nao qaratu Afrika, ni bara Afrika, wa qaratun Australia, na ni bara Australia, wa qaratun Europa, na ni bara la Europa, wa qaratun Asia, na ni bara la Asia, wa qaratun Amerika Aljunubia, na vile vile ni bara la Amerika ambayo liko Junubi, North America. Qaratun Amerika Shimalia, na vile vile ni qara ambayo inapatikana South America. Kwa hivyo hizo ndio qarat. Qarat ni vitongoji ama bara kwa lugha nyingine. Kwa hivyo kuna bara la Afrika, kuna bara la Australia, kuna bara la Europa, kuna bara la Asia, kuna bara la Amerika ambayo iko North America, kuna bara la South America. Naam, swali ya 84, ayuhuma tufaddil alilma au almal? Hili ni swali ambalo linaletwa sana ama liulizwa sana. Ayuhuma tufaddil alilma au almal? Mimi nikakuandikia alilm. Limadha? Lianna alilma nuru, kwa sababu ilmu ni mwangaza. Almalu yufni lakini alilma yabqa daiman, mali yanaondoka yanapotea, lakini elimu inabaki milele. Kakuandikia ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Naam. Swali la 85, ma hiwayatuka almufaddala, ni hobi gani kwako unafadhilisha? Ma hiwayatuka almufaddala, ni hobi gani kwako unafadhilisha? Hobi ndo hiwayatuka almufaddala. Naam, kakuandikia kaifa taqdi awqatika alfaragha. Na vile hapo nikakunda swali la pili ni vipi watafanya ama utumia wakati wako ukiwa uko na free. Mimi nikakuandikia hiwayati almufaddala arrasm. Kwa hivyo hobi yangu ambayo naifadhilisha ni kuchora. Wa aqdi awqati alfaragha fi rasm, na vile vile natumia wakati wangu wa free katika kuchora. Naam, ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Swali la 86, udhkur aqsama al-luhum. Udhkur aqsama al-luhum. Udhkur aqsama al-luhum, taja vigawanyo vya nyama. Udhkur aqsama al-luhum, taja vigawanyo vya nyama. Mimi nikakuandikia al-luhumu al-hamra, kuna red meat, na vile vile walluhumu al-bayda na white meat. Al-luhumu al-bayda alhamra, al-luhumu al-hamra nyama nyekundu, walluhumu al-bayda ni nyama nyeupe. Madha yujad fi ghurfati an-nawm, ghurfati al-julus na al-matbakh. Madha yujad fi ghurfati an-nawm, ghurfati al-julus, al-matbakh. Kwa hiyo kuna maswali matatu. Patikana nini katika ghurfati an-nawm, sitting bedroom, ghurfati al-julus, sitting room, na al-matbakh, kitchen, jikoni. Kwa hivyo ghurfatu an-nawm ni bedroom, ghurfatu al-julus, sitting room, al-matbakh, kitchen. Yujadu fi ghurfati an-nawm, kupatikana katika chumba cha kulalia, sarirun, kuna kitanda bed, tilfazun, TV ama television, dulabun lithiyab, kuna vile vile cupboard, kabati la kuwekea nguo, kuna mirwahatun, feni. Kwa hivyo hapo yapatikana katika chumba cha kulala sarirun, tilfaz, dulabu lithiyab ambayo ni cupboard, kabati, mirwahatun, feni. Na vile vile katika ghurfa julus kuna mirwahatun, kuna feni, kuna tilfaz television, kuna redio ni radio, kuna mindadatun na meza. Kwa hivyo vile utajibu mwenyewe vile unavyoona. Kisha haya almatbakh kuna nini? Kuna suhunun, kuna plate, kuna qidrun, kuna sufuria, kuna thalaja fridge, kuna akwabun cup, ambao ni nyingi cups sawa, kuna sikinun knife. Kwa hivyo kuna suhunun plates, kuna qidrun sufuria, kuna thalajatun fridge, kuna akwabun cups, yani vile vikopo ama zile glass, sikinun kisu. Ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Naam. Swali la 88, swali la 88.
Swali la 88. Udhkur anwa almakulat. Udhkur anwa almakulat. Udhkur anwa almakulat. Taja sampuli ya chakula ama taja sampuli ya vyakula. Udhkur anwa almakulat, taja sampuli ya vyakula. Makruna, kwa kuandikia kwanza makruna, makoronya, zile tambi zile makoronya. Ukakuandika nyingine urzun, mchele. Kakuandika raqiqu dhurra, mahindi yale. Kakuandika baidun, mayai. Batoto, viazi. Kuna makoronya, kuna urzu. Wewe mwenyewe unataja kile unachojua, ala hasabi ijabati at-talib. Naam, swali la 89. Ayu ta'amin tufaddil wa limadha? Chakula gani unafadhilisha? Ayu ta'amin tufaddil, chakula gani unafadhilisha? Wa limadha, na kwa nini? Mimi nikakuandikia ufadhilu al-urza bisamak, nafadhilisha mchele kwa samaki. Ufadhilu al-urza bisamak, nafadhilisha mchele na samaki. Liannahu ta'amun ladhidhun, kwa sababu ni chakula kitamu. Liannahu ta'amun ladhidhun, kwa sababu ni chakula kitamu. Ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Swali la 90. Udhkur anwa' almashrubat, taja sampuli ya vinywaji. Udhkur anwa' almashrubat, taja sampuli ya vinywaji. Almashrubat asirun, kuna juice. Asirun juice. Qahwa ni kile kahawa, ha? Ile kahawa watu wanakunywa. Kuna shayun tea, kuna halibun maziwa, kuna laban. Laban na halibun ni kitu kimoja, kuna tofauti kidogo, lakini ni kitu kimoja, maziwa. Kuna sharabun ghazi, kuna soda ile. Sharabun ghazi ni soda. Kwa hivyo indana asirun juice, indana qahwa, tuko na kahwa, indana shayun, tuko na chai, na halibun na laban, tuko na maziwa, indana sharabun ghazi, tuko na soda. Kwa hivyo nikakuandikia ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Naam, kam wajabatan fil yawm, kam wajabatan fil yawm, kuna mlo mingapi kwa siku? Kwa lugha nyepesi nzuri, kam wajabatan fil yawm, kuna milo mingapi ama mlo mingapi kwa siku kwa lugha ya Kiswahili. Kakuandikia thalath wajabat, kuna mlo wa aina tatu. Wajibatul iftar, kuna mlo wa asubuhi pale, kuna mlo ambao ni breakfast, kuna mlo wa asubuhi wajibatul iftar, kuna mlo wa asubuhi. Kuna wajibatul ghadha, kuna wakati wa lunch pale, lunch time ile. Kuna wajibatul asha, wakati wa usiku pale, wa dina pale. Naam. Ayu sharabin tufaddil limadha, ni kinywaji gani unafadhilisha? Ayu sharabin tufaddil, ni kinywaji gani unafadhilisha? Limadha, na kwa nini? Kwa hivyo takuandikia asiru manju, nafadhilisha juice ya mango. Asiru manju, nafadhilisha juice ya mango, mango juice, liannahu ta'am, kwa sababu ina ladha. Sawa, ina ladha juice ya mango kinywa na ladha. Akakuandikia ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Naam. Swali la 93, kaifa tatbakhu sha, kaifa tatbakhu ash-shay, vipi yapikwa chai? Kaifa tatbakhu ash-shay, vipi yapikwa chai? Takuandikia step ya kwanza, ighli ma, mwanzo unachemsha maji. Baada dhalika adhifu alhaliba wasukar, baada dhalika ongeza maziwa na sukari. Adhif, ongeza alhalib, maziwa, sukar na sukari. Kisha intadhir hatta yaghli, intadhir, subiri, hatta yaghli, subiri mpaka ichemke. Sawa. Kwa hivyo nikakuandika subiri mpaka ichemke. Kwa hivyo chai yapikwa hivyo, chai yapikwa hivyo. Kwa hivyo unachemsha maji, baadaye unaongeza halib, maziwa na sukari, kisha baadaye usubiri mpaka ichemke. Naam. Swali la 94, udhkur thalathan min alwajabat almanziliya, udhkur thalathan min alwajabat almanziliya, taja tatu katika kazi za nyumbani, taja tatu katika kazi za nyumbani. Kuna kansun, kufagia, kansun kufagia. Kuna kai, kunyosha nguo, yani kupiga pasi. Kuna ghaslul malabis, kuosha nguo. Kuna ghaslul awani, kuosha vyombo. Kuna ghaslul ghuraf, kuna kuosha vyumba. Kwa hivyo hizo katika kazi za nyumbani lazima patikane. Kansun, kufagia, huwezi kutoka bila kufagia nyumbani. Kai, kunyosha nguo, huwezi kutoka bila kunyosha nguo. Ghaslul malabis, vile vile kuosha nguo.
Haya, ghaslul awani, kuosha plates, zile vyombo, kama ni sahani, ni plates, ni vikombe, ni nini. Ghaslul ghuraf, kuosha chumba. Naam, swali la 85, swali la 95. Udhkur thalathan min al-adwar al-ab wal um fi al-mujtama. Udhkur thalathan min al-adwar al-ab, taja tatu katika kazi za baba, ama taja kazi za baba tatu na vile vile kazi za mama tatu fil mujtama, katika society. Udhkur thalathan min al-adwar al-ab, taja kazi tatu za baba na al-um za mama fil mujtama, katika society, katika jamii. Al-adwar al-ab, kazi ya baba, huwa mas'ulun an hawaij al-bait. Mwanzo kazi yake ya kwanza, yeye ni mwenye kuulizwa mahitaji ya nyumbani. Baba huwa mas'ulun, ni mwenye kuulizwa anil hawaij al-bait, kazi majukumu ya nyumbani. Tawfiru raha, na vile vile kazi yake kupeana pale, kupeana raha nyumbani pale, vitu vinahitajika yeye mwenye kuleta, anahakikisha watu wanaishi vizuri na raha. Kitu nyingine, yushajji'u al-aulad ala juhdi fi dirasatihim, katika kazi yake nyingine yushajji'u al-aulad, yuhamasisha, yuwahimiza watoto ala aljuhdi fi dirasatihim, kufanya juhudi kwenye masomo yao. Ala aljuhdi, kufanya juhudi, fi dirasatihim, katika masomo yao. Kwa hivyo hiyo ni kazi ya baba. Kwa hivyo ya kwanza anafanya ama anatekeleza yale mwenye kuulizwa majukumu nyumbani ama mahitaji ya nyumbani, hawaiji bait, mahitaji ya nyumbani, tawfiru raha, kupeana raha pale hakikishe, vile vile kuhimiza watoto wake ala aljuhudi fi dirasatihim, kufanya juhudi katika masomo yao. Naam, al-adwaru al-umm fi al-mujtama, kazi ya mama katika jamii ni nini? Ya mas'ulatun, ni mwenye kuulizwa, an baitiha, nyumba yake, wa zawjiha, na mume wake, wa auladiha, na watoto wake. Kwa hivyo kazi ya mama ni hiyo. Kazi ya mama ni hiyo ambayo tumeona. Hiyo ndio kazi ya nani? Ya mama. Hiya mas'ulun an baitiha, yeye mwenye kuulizwa nyumba yake, wa zawjiha, na mume wake, wa auladiha, na watoto wake. Naam. Swali la 96, swali la 99. Swali la 96, swali la 96. Ma faidatu isharati almurur? Ma faidatu isharatu almurur? Ma faidatu isharati almurur? Ni ipi faida ya isharati almurur? Ni zile traffic sign zile, traffic sign, zile taa za barabarani. Isharatu almurur, zile taa za barabarani zile. Ma hiya alwanuha wa madha yarmizu, na ni zipi rangi zake na za ashiria nini? Ma hiya alwanuha, zipi rangi zake, wa ma yarmizu, na za ashiria nini? Naam, tamna alhawadith, jambo la kwanza katika faida yake kubwa ni kuzuia matukio mbalimbali, labda watu kugongwa nini, kugongana magari, mtu kupita barabarani akagongwa. Naam, ma hiya alwanuha, rangi zake, launu ahmar, kuna red. Kazi yake ni gani? Yarmizu ala qif. Red kazi yake ni kusimama. Kuna red imewekwa barabarani, ni kusimama pale. Kisha vile kuna al-akhdar ambao ni green. Kazi yake yarmizu ala sir. Kazi yake kwamba aenda. Kuna vile vile kuna al-burtuqal, kuna orange. Kazi yake nini? Yarmizu ala intadhir. Kazi yake yaashiria kuwasubiri. Kwa hivyo kuna rangi aina tatu pale barabarani. Kuna rangi ya red, kazi yake ni kusimama. Kuna red imewaka barabarani pale, lazima usimame kama gari. Al-akhdar green, lazima uende. Al-burtuqal orange, lazima usubiri pale. Ndio pale utapata watu wapita, magari yamesimama, huwa kuna zile ishara zinaashiria kuwa sahihi takana watu wapite, magari yasimame. Naam, swali la 70 na swali la 97. Swali la 97, swali la 97. Udhkur anwa' as-sayyarat, udhkur anwa' as-sayyarat, taja sampuli ya magari. Udhkur anwa' as-sayyarat, taja sampuli za magari. Udhkur anwa' as-sayyarat, taja sampuli za magari. Anwa' as-sayyarat, kuna hafalat au hafalat ambao ni mabasi yale, hafalat mabasi, hafalat mabasi. Kuna darajat, kuna zile motorbike ambao ni pikipiki zile. Kuna taxi, kuna zile taxi, gari zile ndogo taxi. Kuna shahinat, kuna yale matrela.
Shahinat, matrela. Kwa hivyo haya ni sampuli ya magari. Kakuandikia ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Naam, swali la 98, swali la 98. Kam launan lialami Kenya? Kam launan lialami Kenya? Kuna rangi ngapi katika bendera ya Kenya? Kam launan lialami Kenya? Kuna rangi ngapi katika bendera ya Kenya? Wa madha yarmizu hadhihi alalwan, na yaashira nini hizo rangi? Wa madha yarmizu hadhihi alalwan, na zaashira nini hizo rangi? Naam, hiya arba'atun, kuna rangi ya nne. Hiya arba'atun, kuna rangi nne. Kuna aswad, black, ahmar, red, akhdar, green, abyad, white. Kwa hivyo kuna aswad, black, ahmar, red, akhdar, green, abyad, white. Zaashiria nini? Kazi yake ni gani? Tuanza moja baada ya nyingine. Wayarmizu hadhihi alalwanu ala launi alaswad, hizo rangi za sheria, rangi ya black kazi yake nini? Ramzun liljinsi alifriqi, hii katika alama ya Waafrika. Afrika asili yao ni weusi. Kwa hivyo hii katika alama ya Afrika, rangi ya black. Naam, launu al-abyad, rangi ya white yaashiria nini katika bendera yetu ya Kenya? Ramzul lisalam al-amn, ni alama ya amani, peace. Alama ya amani ndio ile ya white. Launu al-ahmar, rangi ya red, ramzun lidima almunadhilin, hii ni alama za wale wapiganaji walipigana, damu ilimwagika mpaka Kenya kajikomboa. Kwa hivyo hii ni alama ya wale wapiganaji. Naam. Launu al-akhdar, rangi green, ramzun ni alama lilardhi ziraa, ni alama ya ardhi ya ukulima, ndio maana iko ile rangi ya green. Kwa hivyo green, alama hii rangi yake inaashiria alama ya ardhi ya ukulima. Kwa hivyo ukiulizwa alam, maana yake ni bendera. Ukiulizwa kama alam, kam launa ni alam Kenya, kuna rangi ngapi katika bendera ya Kenya? Sema kuna aswad, ahmar, akhdar wa abyad. Kisha ashiria nini hivyo kama nimekueleza. Naam. Swali la 99, ila kam tanqasimu al-luhum? Ila kam tanqasimu al-luhum? Hilo ni swali kama limerejelea. Tanqasimu al-luhuma ila al-hamra wal-bayda. Nyama imegawanyika mara ngapi? Ila kam tanqasimu al-luhum? Nyama imegawanyika mara ngapi? Tanqasimu al-luhuma ila al-hamra wal-bayda. Nyama imegawanyika red meat na white meat. Hamra ni red meat, nyekundu. Albayda ni white meat, ya white. Min aina najidu al-luhum al-bayda wal-luhum al-hamra? Min aina najid, wapi tutapata al-luhum al-bayda, white meat, wal-luhum al-hamra na red meat, nyama nyeupe na nyama nyekundu. Najid al-luhum al-bayda min at-tuyur, tutapata white meat, nyama nyeupe kutokamana na ndege. Ndege wako na nyama nyeupe, wal asmaki, na samaki, wal luhum al-hamra, na vile vile katika red meat tupata min al-mawashi, kutokamana na wanyama wanyama hao ambao wanafugwa kama mbuzi, ng'ombe, patikana red meat. Naam, ma faidatu al-luhum al-bayda? Ma faidatu al-luhum al-bayda? Ni ipi faida ya white meat? Ma faidatu al-luhum al-bayda? Ni ipi faida ya white meat? Naam, ila 102. Ma faidatu al-luhum al-hamra? Ni ipi faida ya red meat? Al-luhum al-hamra, faida ya red meat, tu'tiyana al-mawad al-ghidhaiyya, inatupatia protein. Tu'tina almawad, inatupatia sisi nini? Protein, inatupatia protein. Na mtu anapata, anakuwa na protein, mwili wake unajengeka vizuri. Wa hadhihi almawad muhimma fi numu aljism, na hii tunasema ni muhimu katika nini? Kukuza mwili, mwili unakuwa, unapata nguvu mwili. Kwa hivyo lahmu ya alhamra ama luhum alhamra kuna faida ambayo ni kubwa. Naam, swali la 30, 130. Sawa, swali 103. Swali la 103. Mata yakunu Eidul Istiqlal fi Kenya? Mata yakunu Eidul Istiqlal fi Kenya? Na wakati gani inakuwa ni Idi, ni sherehe ya kujikomboa kwa Wakenya? Ni siku gani ambayo ni sherehe ya kujikomboa kwa Kenya? Tukakuandikia ni Juni min kulli am, ni Juni kila mwaka. Kwa hiyo Juni ikifika huwa pale kuna nini? Kuna sherehe. Naam. Swali la 104, limadha yaftahu nnas hisabat fil bank? Limadha yaftahu nnas hisabat fil bank? Kwa nini watu wanafungua account? Limadha yaftahu nnas, kwa nini wanafungua watu hisabat fil bank, account bank? Kakuandikia liyahfidhu amwalahum min as-sariqa, ni ili wahifadhi mali yao kutokamana na wizi. Liyahfidhu, wahifadhi, Amwalahum, mali yao, min sarika, kutokamana na wizi. Nikakuandika ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Swali la 105. Bimadha tunadhafu almalabis? Bimadha tunadhafu almalabis, nguo zasafishwa na nini? Limadha, bimadha, afwan, bimadha tunadhafu almalabis? Bimadha tunadhafu almalabis, nguo zasafishwa na nini? Bimadha tunadhafu almalabis, nguo zasafishwa na nini? Kakuandikia tunadhafu almalabis, nguo zasafishwa bilmai, kutumia maji, wasabuni, na sabuni. Tunadhafu almalabis, zasafishwa nguo bilmai, kutumia maji, wasabuni, na sabuni. Naam, swali la 106, swali la 106. Madha yujadu fil mustashfa? Madha yujadu fil mustashfa, kwapatikana nini ama kuna nini hospitalini? Madha yujadu fil mustashfa, kuna nini hospitalini ama kuna vitu gani hospitalini? Mimi nikakuandikia yujadu fil mustashfa atibba, hospitalini kuna madaktari. Yujadu fil mustashfa atibba, kuna hospitalini kuna madaktari. Saidaliyun, kuna wale watu wa kuuza dawa. Kuna mumarridhun, kuna vile vile wale manasi wa kiume. Kuna mumarridhat, kuna vile vile manasi wa kike. Kuna sayarat al-isaf, kuna vile vile ambulance inaitwa sayaratu al-isaf, ambulance. Sayaratu al-isaf ni ambulance. Kuna almardha, kuna wagonjwa. Kuna ghuraf, kuna vyumba, yani zile ward mbalimbali. Tunaona hii ni wanaume, hii wanawake, ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Naam, swali la 107, swali la 107. Ma amalu rais ad-dawla? Ma amalu rais ad-dawla, ni ipi kazi ya kiongozi wa nchi, rais wa nchi? Ma amalu rais, ni ipi kazi ya rais ama kiongozi ad-dawla wa nchi? Tuna marais, kazi zao ni gani? Yaqumu biriayati shuuni raiyatiha fi kulli nawahi alhayati. Yaqumu biriayati, kazi yao ni kule kuchunga shuuni, mambo, raiyatiha, ya wale raia wake, fi kulli nawahi alhayati, katika njia zote za maisha yao, fi kulli nawahi alhaya. Ma amalu arrais ad-dawla, ni ipi kazi ya kiongozi wa nchi ama rais wa nchi? Yaqumu biriayati shuuni, kazi yake ni kule kuchunga shuuni raiyati, ya mambo ya raia wake, fi kulli nawahi alhayat, katika pembe zote za maisha. Kwa hiyo utaona rais ndio kiongozi, aangalia kabisa vile wananchi wake naishi wako vipi, mahitaji yao, wanahitaji nini, wanataka kitu gani. Naam. Swali la 108. Ma amalu rubban? Ma amalu rubban, kazi ya rubani, yule pilot. Ma amalu rubban, kazi ya pilot ni gani? Huwa yaqudu tair, kazi yake yuendesha ndege. Kwa hivyo rubani ni pilot. Kwa Kiarabu utasema arubban. Kazi yake ni gani? Huwa yaqudu at-taira, yuendesha ndege. Naam. Mal farqu baina an-najjar wal muhandis? Mal farqu baina an-najjar wal muhandis, ni ipi tofauti najjar seremala wal muhandis na mtu nini? Na mtu electronic muhandis, mechanic, wasema pia mechanic. Al-najjar yasnau al-athath al-manziliya bil khashab. Najjar seremala, yasnau al-athath, najjar ni seremala, yasnau al-athath, yatengeneza vitu manzilia vya nyumbani, bil khashab, kutumia mbao. Kwa hivyo yasnau al-athath, yatengeneza vitu manzilia za nyumbani, bil khashab, kutumia mbao. Amma al-muhandis, ama mtu electronic, yasnau al-alat, yuatengeneza vitu. Yasnau al-alat, anatengeneza vitu. Ama unasema pia muhandis ni mtu wa mechanic, yasnau al-alat, yatengeneza vitu. Naam, swali la 110 na la mwisho, mal farqu baina as-safinati was-sayyara? Mal farqu baina as-safinati was-sayyara, ni ipi tofauti baina ya jahazi na gari? Mal farqu, ni ipi tofauti baina as-safinati, baina ya jahazi, was-sayyara, na gari. As-safinatu tajri fil miyah, jahazi la tembea katika maji. As-safinatu tajri fil miyah, jahazi la tembea katika maji. Amma sayaratu tasiru fil bar, ama gari la tembea nchi kavu. Amma sayaratu, ama gari, tasiru la tembea, fil barri, nchi kavu. Kwa hivyo tumekomea katika swali 110. Allah akituwezesha wakati mwingine tutaendelea swali 111 ili tuende mbio kidogo ndo tumalizane na vitu kama hivi. Kwa hivyo kama nilivyokuambia, naendelea kukwambia Kuwa usisahau kusubscribe kwenye channel kama hii, kulike, kushare, kucomment ili upate mengi na zaidi na zaidi na zaidi. Kuna faida nyingi twapanga kukuletea wewe mwanafunzi ambao ufuatilia channel kama hii ufaidike nao. Kwa hivyo ukipata channel kama hii umeibofya pale umesubscribe, basi mjulishe na mwenzako naye pia subscribe, ashare, a comment, a like ndo apate video zetu kila wakati tukaupload, wewe uko tayari azipata na aziona. Waweza kuweka kwa status pia yule rafiki yako naye pia kule akaona pia akaview na akaenda kule akampeleka hapa kwa YouTube na yeye akaweza kusubscribe na kuangalia vitu kama hivi, kwa sababu kuna mambo tutazungumza mbalimbali. Kuna mambo ya barua tuwapanga kuzungumzia, kuna mambo ya CV tuwapanga kuzungumzia, kuna mambo ya insha. Kwa hivyo kuwa makini ewe ndugu mtazamaji, ili mambo kama haya yasikupite. Kwa hivyo kwa haya ambayo tumeeleza tutakomea hapa. Kama mtu labda atakuwa kuna swali labda moja ama mbili, basi namba zetu ziko wazi, asiogope wala asione haya kututext na kutuuliza swali kama hilo. Kwa hivyo hapa ndo mwisho wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.